Si moja one touch mbele inatangulizwa, ni sisi hapa wananchi, raha zimefululiza. Kama wewe mwananchi, piga kelele. Alianza muda thiri la kwanza weka kambani, Azizi goli la pili, Maestro Kistefani Musonda kukaa mbali, la tatu weka kambani.
Ehe, Stefani Kakambani
Wapi Master Guede, makofi mengi kwa sana.
Kundi D Godi, mna pointi 8, alama zenu 9, mna goli 9. Kwenye hizo goli 9 Joseph Guede moja, lakini pia mwenye siku yake Pacome goli 3. Sankara Karamoko ana goli 4, ndo anaongoza top scorer kwenye CAF Champions League, lakini Mwamba Pacome ana goli 3. Gone Mendeleev
Unakosea, sio Pacome, El Professor.
isharekebishwa.
El Professor
Naam,
Kwanza niwaambie, wakati makundi yanapangwa, wakati sisi tunaingia hatua ya makundi, tuliwaambia kwamba sisi kwenye kundi letu tunawataka wale ambao nyinyi mnawaona vigogo wa mpira barani Afrika, tuwekeeni, tuwaonyeshe, tuwaonyeshe kwamba sisi tuna timu bora, tumeongeza quality kwenye kikosi chetu. Mkawa mnaona kama sisi tunatania hivi, mnaona kama tuna kona kona. Tukawaambia kwenye kundi mleteni National Ahly, mleteni Mamelodi Sundowns, mleteni Wydad sijui Raja, mleteni pale, weka na Yanga Afrika pale ndani, alafu tuachieni hiyo shughuli, sisi tunakaa juu ya table. Leo hili table unaloliona ndio grupu gumu zaidi kwenye Champions League kuliko makundi yote. Huo ndio uhalisia. Lakini mwanaume mpaka sasa hivi tumejipambanua, tuna pointi 8. Sijui unanielewa? Pointi 8 juu ya table. Sasa mimi nakwambia yule Al Ahly yule, unamwona yule? Si anacheza mchezo wake wa mwisho nyumbani na sisi.
Kailo
Mwanaume atatambulika pale. Pale ndo tutawaonyesha shughuli sisi Yanga tuna uwezo kiasi gani. Quality ni kubwa mno brother. Tangu kuanzishwa kwa nchi hii hakuna Mwarabu ambaye amekuja kuadabishwa kwenye uwanja huu wa Mkapa kupigwa goli nyingi.
na mpira mwingi.
Hayo makolo unaona yanapiga piga kelele hayo, madunduka hayo nayaona yananungunika nungunika. Hayo maarabu ya mchongo ya mtaani huko, hayo nayoyaona, hayo yote unayoyaona yanashindwa kuvumilia kwa sababu ya quality inayoonyeshwa na Yanga sasa hivi. Wamewahi kujisifia hapo kwenye ubora. Brother, sio robot. Yanga tunaenda kucheza tena fainali msimu huu. Hiyo zingatia. Nyie tatizo lenu tunapohapa kodi mnashindwa kuzingatia kodi. Hebu niwafungulie kodi kidogo. Niwafungulie kodi kidogo. Kodi ya kwanza tunaanzia pale kwa Ki Stefano Azizi. Ki Stefano Azizi. Pale ambapo tumesema leo Aziz Ki Day. Aziz Ki Day ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kufungua hatua ya makundi, kwa sababu Yanga hatukuingia zaidi ya miaka 25. Yanga tukaingia hatua ya makundi kwa ajili ya Stefano Aziz Ki. Tukaleta Max Day, watu wakuelewa kodi ya kuchomekea. Tukaleta kodi ya tatu ya Ibrahim Haruna Baka. Ibrahim Abdullah Baka. Unajua kodi yake ilikuja nini? Misuli. Msuli kwa watu wa pwani, ukishavaa msuli unauchekecha ndani, umeambiwa usivae chochote. Ani hapo wewe kazi yako ni mjegeje tu. Mjegeje tu. Akileta dunduka za kichwa, akileta sijui kolo za tumbo, akileta sijui mongoli unampiga za uso. Si umenielewa? Ile kodi ya Baka watu hawakuielewa vizuri. Tumeleta kodi nzito ya Pacome Zouzoua. Kodi ya Pacome Zouzoua unaielewa? Yaani pale ambapo Joseph Guede kaanza kutanguliza kichwa Chamazi. Manake Guede alikuwa anapiga vichwa Chamazi, anaingia kambani, anaingiza kambani na kichwa. Wakaanza kulalamika, oh, anafunga na kichwa tu. Utafikiri hicho kichwa sio cha Guede, labda ndo kiwiliwili ndo cha kwake, ila kichwa cha mtu mwingine. Leo kaingia kambani hapa na miguu. Umeelewa vizuri? Sasa zile bleach zile ambazo ulikuwa unaziona tunasema leo ni Pacome Day. Ile bleach nyeupe, ukiona mtu anatanguliza kichwa na ile nyeupe inafuatia. Sijui umenielewa? Hizo ni kodi ambazo unatakiwa ufikirie sana, uelewe sana, ila kwa sababu bado hamjaelewa. Wananchi, wananchi, sisi si tayari tunaenda robo. Mnaonaje tukija na mwamnyenye mwamnyenye
tushaenda kabisa. Godi
mwamnyenye mwamnyenye mwamnyenye?
Godi
Tuje nayo nini hiyo mwamnyenye nyeto dei.
Godi kwenye hizi day siku ama day ambayo imekuwa na mafanikio zaidi kwa mchezaji husika ni ya Profesa, kahusika kwenye goli tatu. Hii kodi imekaaje?
Hatari brother, hatari.
Kwa nini yeye ahusike kwenye hizo goli tatu?
Niliwaambia mimi ukimwona mtu yoyote anamsifia Clatous Chota Chama, ukimwona mtu anamsifia ujue
Kabla hatujaenda mbali kwa Pacome kwa Pacome mmoja wanatoka Chama wangapi?
Chama yani ule mwendo kasi unauona ule unaobebaga watu wote ule. Unauona ule mwendo kasi unaobebaga watu wote kituoni. Yaani wale Chama wote ndio lile mwendo kasi moja. Ndio nani ndio Pacome alipo. Ukimwona mtu anamsifia Chama ujue hajamuona Pacome Zouzoua.